Ndio alichoweza kukizungumza Sunderland, huenda ndiyo picha tutaipata hapa kuhusiana na wafanyabiashara wote, na yote ni kuhusiana na jezi za Young Africans msimu huu. Kunalo jambo ambalo halijaenda sawa. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadamu, na mimi sitaki kumaliza uondo, tutamwacha hapa Sunderland ambaye amekuwa muuzaji wa jezi hizi za timu zote mbili. So zamani alikuwa ni mzabuni wa klabu ya Simba, lakini pia huwa anauza jezi za Young Africans, kwa maana anachukua mzigo kutoka pale Young Africans anapeleka kwenye duka lake. Kwa hiyo unapata jezi za timu zote mbili, lakini kuna ambacho ameweza kukizungumza hapa, na hapa ndiko ambako tukasema hili lazima tuje tushare na watazamaji wa Dara Sports, sababu mijadala mizuri kama hii wanaipenda kweli kweli. Karibu ndani ya Dara Sports, lakini kubwa na la kwanza kabisa lazima nikukumbushe kuhusiana na Jaba ya Solution, mabingwa hawa wa kusafirisha bidhaa zote kutoka Guangzhou China mpaka katika ardhi ya Tanzania. Wanakuhakikishia usalama wa mzigo ambao unauagiza, lakini pia ndani ya siku 3 tu pekee mzigo wako unakuwa umeshawasili katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na utafika salama salmini na utaupata katika uwanja wa airport ulioko jijini Dar es Salaam, kama vile unaelekea maeneo ya Gongo la Mboto. Acha nikupe direction kabisa ili usipate tabu ya aina yoyote. Na sasa karibu ndani ya Dara Sports, tunauanza mjadala kama ifuatavyo, afu baadaye tunamsikiliza vizuri Sunderland. Kila mtu anaridhika kivyake, afu kila mtu sasa anatoa mawazo yake. Uzuri wa masuala ya mpira wa miguu haya, japokuwa leo tunagusa biashara, mambo ambayo yanaonekana.
Naam.
Nimeanza kwa kusema ya kwamba alichokizungumza Sunderland ndio picha tunaanza kuipata hapa, kwa sababu Sunderland ni mfanyabiashara mkubwa sana na muda mrefu.
Na wa muda mrefu kwa sababu amefanya mpaka Simba, amefanya Taifa Stars, ametengeneza brand.
Yes. Yes.
Hadi leo nafikiri mpaka saizi bado brand ya Taifa Stars inayovaliwa ni ya Sunderland.
Yeye ndo anatengeneza. Kwa hiyo tunaanza kupata picha hapa kuhusiana na jezi za Young Africans za msimu huu.
Ndio.
Mjadala utaanzia hapa. Kisha maliza kuzungumza Sunderland, mtazamaji wa Dara Sports naye ataelewa nini ambacho tunakimaanisha.
Ndio.
Unajua kwenye maisha ya binadamu iko hivi.
Tunakimaanisha kwanza kabla.
Mtu wa ili aamini, nishawahi kuambia maana neno ukweli. Ukweli ni nini? Mwanafalsafa mmoja alisema ukweli ni kile ambacho unakiona.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa sisi Sunderland tunamjua na sauti yake tunaijua, na sauti na hii tumeipata kwenye vyanzo makini.
Tunaifahamu.
Na hii alichokizungumza ndicho ambacho kilichopo.
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Hapa sasa ndo tunaenda kupata picha, afu baadaye tunakuja kumaliza story na mtazamaji wa Dara Sports. Au unasemaje? Una chochote cha kuchangia?
Niko vizuri. Yaani kwenye hilo kwanza akizuri umsikilize mwenyewe akikiri, baada ya ukiri wake sasa sisi ndo turudi sasa kulifafanua kiuhalisia. Sio kwenye picha, kiuhalisia limekaaje, wadau wa soka wanalipokeaje, ili sasa hili sio la wadau wa soka tu, ni la wote wanaopenda kuvaa jezi za timu The Young Africans.
Limekaje kaje? The Young Africans. Umesahau utaja Young Africans.
Yes, the Young Africans.
Kuna timu nyingi ambazo zinavalishwa wana jezi za Sunderland zinapatikana kwake.
Naam.
Basi tusifanye mambo kuwa mengi. Mr. Paco, weka sauti hiyo afu baadaye tuje turudi hapa tumalize shughuli.
Of course tayari ni ofa imewekwa moja, unapata moja.
Ndio, na hizi ni jezi za msimu huu za klabu ya Yanga, na hizi jezi ambazo unatoa ofa ni za msimu huu za klabu ya Yanga.
Unasema jezi hizi ambazo zimetoka kwenye ofa zimeeleweka na zipo kwenye kipeperushi hicho cha hiyo ofa iliyotolewa. Tayari ofa Maulidi Kitenge ameandika vizuri na imefafanuliwa na iko hivyo. Kwa hiyo karibuni mje muweze kupata jezi barabara barabara.
Lakini wako mashabiki wanaona kama umewashusha hivi, jezi yao inauzwa kwa moja, lakini wewe unaposema kwamba unatoa na nyingine moja ni kama vile umewashusha na kuona jezi zao haziuziki sokoni. Kibiashara ikoje?
Hapana, jezi zinauzika na tupo katika kuclear. Unajua kuna maandalizi sasa hivi, mzigo mpya unaoingia. Kwa hiyo hii ipo kimataifa, hata Manchester ipo, madukani kote, ulimwengu wote ipo hii kitu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Hizi ni bidhaa na zinakuwa zina bei kubwa zinapoanza, baada ya muda kidogo bei zinabadilika. Kwa hiyo unapokuja mzigo mwingine lazima hizi picha chache chache zilizokuwa zimebaki uziclear ili kukaribisha mzigo mwingine. Kwa sasa hivi nafikiri kuna maandalizi makubwa ya kupokea mzigo mwingine. Kwa hiyo ni lazima hivi vitu huu mzigo uliokuwepo ambao hauna size labda inabidi uclear huo umekwisha kabisa yani.
Asante sana Sunderland kwa sauti hiyo. Huyu ni tajiri ambaye aongei kama Jeruti bwana. Jeruti alikuwa anaongea taratibu sana. Sasa Sunderland afu sasa alikuwa anaongea haraka haraka ili simu ikatwe. Mambo mengi.
Unanielewa? Kwa alikuwa anaongea haraka haraka, jamaa amalize tumalize mahojiano naye aendelee na mishe zake zingine.
Alafu kimsikia mwandishi naye kama bado anaendelea kumng'ang'anizia pale pale swali lile la moja.
Hicho ndo kilikuwa kitu kizuri. Turudi kwenye mada. Mtazamaji wa Data Sports, na wewe umepata nafasi ya kumsikiliza vizuri Sunderland. Sasa tunarudi kwenye mada. Amezungumza vizuri ya kwamba unanunua jezi moja ya Young Africans ya msimu huu, unapewa jezi nyingine.
Naam. Naam.
Kwanzia nimeujua mpira wa miguu wa Tanzania.
Naam.
Labda kama kuna mtu atanikumbusha vizuri kwenye historia, sidhani kama Yanga ilishawahi kufikia kwenye hatua kama hii. Yaani kuanzia achana na mimi kujua mpira wa miguu, kuanzia hii misimu ambayo Yanga amekuwa bora mpaka sasa hivi tulipofika, sidhani kama Young Africans alishafikia kwenye hatua ya mtu anayeuza jezi zake alafu akauza, yani akauza jezi moja alafu jezi nyingine akaitoa bure.
Hapana.
Kwa sababu kipindi anaenda kununua jezi za Young Africans alizinunua kwa idadi, si ndio?
Naam. Ndio.
Yes, alizinunua kwa idadi na wala hakununua jezi moja ya Young Africans ili baadaye achukue moja atoe kama nyongeza. Kwa sababu ukisema chukua moja alafu then nyingine tunakupa bure, maana yake ni chukua moja alafu tunakupa na nyongeza, si ndio?
Kama nyongeza. Na nyongeza.
Kwa hiyo Sunderland alipoenda kuchukua mzigo pale Young Africans mara baada ya jezi kuingia, si zimetengenezwa na GSM hizi, alinunua kwa kiasi fulani cha fedha na jezi alizinunua kwa idadi, kwa maana alikuwa anazijua vizuri, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Baadaye anakuja kuziuza, anajua katika kila jezi nina faida ya Tanzania shilingi kadhaa, si ndio?
Kiasi fulani kadhaa, ndio.
Ehe, maana yake ukishauza moja alafu nyingine ukatoa bure, it means umekubali kuingia hasara.
Yes. Umekubali kuingia hasara.
Huo ndio kweli, si ndio?
Yes. Kwa na mashaka tajiri mkubwa kama yeye, afu ni mfanyabiashara, anafanya kitu cha design. Light Yanga wangelifanya hivyo, wakasema labda ukienda pale Jangwani ukinunua jezi moja ya Yanga unapewa moja ya ofa, mimi ningeelewa kwa sababu wale wana promote team na kwao kwa Yanga Africa naweza nikakubali. Lakini sasa mfanyabiashara kama yeye ambaye yuko kwa ajili ya faida, anauza jezi moja alafu anakuongezea moja ya nyongeza.
Ehe. Na hapa ndiko ambako hoja yangu ilipo.
Naam.
Manake ukimsikiliza mwishoni ameelezea kwamba tunataka tutoe mzigo, then kwa sababu kuna mzigo mwingine wa kimataifa ambao unakuja. No. Yaani mimi kwangu hiyo ni simple reason. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu Young Africans ni timu ambayo imeshajitambulisha kwa watu, si ndio?
Ndio.
Yaani ukizungumzia timu ambayo inatamkika au inauzika kirahisi, tuache tu ule masuala sijui ya kubalance balance.
Ni Yanga
No. Yaani timu ambayo inatamkika na inauzika kirahisi kwa sasa Tanzania ni Young Africans.
kwa sasa. Ni Young Africa, ni Young Africa.
Ni kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwamba timu ambayo inauzika kirahisi barani Afrika ni Pyramids ya Mayele.
Ni Pyramids ya Mayele, ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa Tanzania ukisema timu ambayo inauzika kirahisi, yani ina hadhi yake imekuwa kubwa zaidi kwa misimu kadhaa ambayo tumetoka kumalizika ni Young Africans, si ndio?
Ndio. Ni Young Africa, ndio.
Manake kitu ambacho wanatengeneza Yanga, tunaamini wanatengeneza kwa ubora na mapokeo ya watu kwenye kile kitu ni mapokeo makubwa sana.
Ndio.
Imekuwaje? Kwa sababu jezi zimezinduliwa toka mwezi wa 8 kama sijakosea, wa 9, si ndio?
Wa tisa, yes, wa tisa.
Wa 9, wa 10, wa 9, si ndio?
Wa tisa. Yes, wa tisa kabla msimu hujaanza.
Wa 9, wa 10, wa 11, wa 10 hapa katikati,
Exactly ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 8. Nimekumbuka vizuri kwa sababu Simba walikuja kutangaza tarehe 31.
wa 8,
Yes, walianza Yanga mapema tarehe 25 wakatambulisha jezi zao. Kutoka tarehe 25 ya mwezi wa 8 jezi za Yanga zipo sokoni rasmi.
Sawa sawa.
Mpaka leo tunavyozungumza ni mwezi wa 11 tarehe 14.
Alafu wa 10 na wa 11. Kwa timu ambayo inafanya vizuri, imejiuza vizuri, si ndio?
Ndio. Ndio.
Inatambulika vizuri,
Ndio.
hauwezi kutumia energy kubwa sana kuuza jezi yake, si ndio?
Kwa swala la kuuza jezi, hapana. Ndio, jezi yenyewe inajiuza tu.
Yani jezi yenyewe inajiuza.
Inajiuza. Yes.
There is something wrong kwa Young Africans msimu huu kwenye jezi ambazo wamezitengeneza.
Ndio.
Let us be honest to this.
Ukweli usiopingika, msimu huu jezi za Yanga hazikuwa na mauzo mazuri sokoni. Huo ni ukweli ambao kila shabiki kama ni mchungu kuusikia, lakini unabidi tu ukubali kuusikia kwamba msimu huu jezi za Yanga hazijawa nyingi sokoni. Umeangalia leo, nenda kwenye viwanja, nafikiri umekuwa shahidi, umeshuhudia viwanja mechi mbalimbali. Ukiingia mashabiki wa Yanga ni wachache sana waliovaa jezi mpya za msimu huu. Wengi bado wanavaa jezi za msimu uliopita.
Of course, of course, of course. Yeah, sure.
Unakuwa na mashaka kwa nini wakati jezi mpya tayari zipo, na tunaamini sana wanasema Dar es Salaam ndo kama picha nzima ya mashabiki wa Yanga ukiachana mkoani, lakini ukiangalia Dar es Salaam ambako ndo tunatarajia jezi zimekuwa kwa wingi, lakini ukiingia kwenye viwanja unakuta wengi wamevaa jezi za msimu uliopita, ambayo linakuwa na mashaka wengi wao wakidesign labda namna ya utengenezaji.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unajua kila mtu amekuwa na masuala yake kupitia jezi za msimu huu. Kwa hiyo huu ni ukweli usiopingika, naamini labda kama alichokifanya the only Sunderland alichokifanya ni sahihi kuhakikisha anaondoa labda huu mzigo ili walete wa kimataifa.
My question is, kwa nini huu mzigo bado hupo? Simba wametengeneza jezi, si ndio?
Yes, vizuri.
Yes. Lazima tufanye comparison yes, ya Simba pamoja na Young Africans.
Ya Simba na Young Africans
Kwa nini kwa Simba haijawa hivi? Kwa nini kwa Yanga imekuwa hivi?
imekuwa hivi na ndio
Si ndio? Yaani lazima tuweke kwenye mzani tuone msimu huu kuna kitu ambacho hakijaenda sawa kwenye designing ya jezi, si ndio?
kwa Yanga hakijaenda. Yes, ya jezi ya Yanga ndio
Ukienda hata uwanjani kwenye game ya Simba, 70% mpaka 80% mashabiki wengi wa Simba wamenunua jezi zao mpya, si ndio?
wengi wamevaa jezi mpya na za msimu huu
Yaani hapana, yaani mimi bado kuna kitu kinanitia mashaka sana, kwa sababu mfanyabiashara kama Sunderland kukubali kula hasara yote hii, maana yake no way out. Hichi kitu kinapaswa kitoke ofisini, si ndio?
ndio,
Msimu uliopita sio kwamba jezi zilinunuliwa sana, no, lakini zilinunuliwa to the extent kwamba bado wafanya wale wanaoziuza jezi za Young Africans wasingefikia hatua hii ya kuuza jezi moja uchukue nyingine, alafu utoe bure.
ndio ya kuuza ya jezi moja afu nyingine bure, ndio
Hata ule msimu mwingine haikuwa hivi, si ndio?
haikutokea.
So why now?
Nafikiri hata hii ukirudi misimu miwili ya mitatu ya nyuma, jezi za Yanga zilikuwa ghali zaidi kuliko hata jezi za Simba.
Yani nini ambacho
Kama una kumbukumbu vizuri, kwa mtu mwenye kumbukumbu vizuri, jezi ya Yanga ilikuwa inauzwa shilingi 50,000 na inatafutwa. Jezi zilikuwa zinaisha, wengi ukiuliza mikoani wanahangaika kutafuta jezi za Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo unashangaa kwa huu msimu, nafikiri ndio huu msimu pekee ambao nimeshuhudia kitu cha design kama hii. Sio kuanzia mashabiki wenyewe hawavai jezi zao, baadhi yao.
Baadhi yao, usiseme mashabiki watakukamata wewe.
Yes, bana, mashabiki wachache wanaovaa jezi kwa asilimia kubwa ambayo tumezoea kama timu kubwa ya Young Africa, utarajia uingie viwanjani ukute wote wamevaa jezi za msimu huu. Kwa hiyo nafikiri tatizo labda litakuwa linaanzia kuanzia design iliyotengenezwa.
Kwa sababu hata aliyebuni jezi ya Young Africans msimu huu bado hatujamjua exactly ni nani.
Ni nani? Ndio.
Kwa sababu msambazaji wa jezi za Young Africans ni GSM. Yeye ndo mzalishaji.
Ndio.
Lakini nani kabuni jezi za Yanga?
Jezi za Yanga ndio.
Si ndio? Alikuwepo Sheria Ngowi ambaye yeye alikuwa na buni, tunasema ni designer wa jezi za Yanga, si ndio?
Buni jezi wa jezi za Yanga ndio.
Lakini msimu huu hatujaambiwa chochote.
Hatujaambiwa ni
Baadaye akaja Nia, ambaye kwa mujibu wa taarifa ambayo tulipewa ni kwamba huyu alikuja kwa lengo la kupambana na jezi feki.
na jezi feki
Ukiangalia Simba wao walichagua
kutembea kama hatua ilifanyika ni elimu, kupitisha elimu ya kuelekeza kuhusu swala la jezi feki
kutembea. Japokuwa mimi najua mapambano dhidi ya jezi feki sio kitu rahisi.
ndio.
Si ndio? Kwa ninavyomjua mimi Mtanzania mwenzangu, akienda sehemu akakuta jezi ya Yanga inauzwa shilingi 20,000, nyingine inauzwa shilingi 45,000. Hapana, hawezi kuchukua 45,000. Ni ngumu sana.
Yes, adhani kuchukua ni ngumu.
Au ya Simba the same. Ni kazi kubwa sana kupambana na issue ya jezi feki.
Ya jezi feki ndio.
Tuachane na huko. Narudi hapa kwamba msimu ule kwa maana ya designer wa jezi za Young Africans, msimu huu alikuwa ni nani?
Ndio wa jezi za Young African
Au kuna test ambayo ilikuwa inafanyika ili baadaye waje wamuintroduce designer mwenyewe, si ndio?
mwenyewe labda
Sababu hatukuambiwa designer aliye design jezi ya Young Africans ni nani.
jezi msimu huu ni nani? Ndio
Zamani ilikuwa Young Africans akizindua jezi, Sheria Ngowi anapata time ya kuelezea kwa nini ameweka hii shape hii kwenye jezi,
rangi Afrika, kwa maana tuliona aliweka ramani ya Afrika kwenye jezi zilizopita.
kwa nini sijui ametengeneza hivi. Hadi kuna zile jezi ambazo kwa kama zina watu zile za Young Africans, pengine na alielezea vizuri Sheria Ngowi, nakumbuka vizuri.
Ndio, ndio, ndio vizuri
Lakini msimu huu alikuja afisa habari kuanza kutuambia kwa nini jezi ya njano iko hivi, kwa nini jezi ya no.
kutuambia kuhusu iko hivi ndio,
Kuna kitu hapa katikati hakijawekwa sawa. Alafu unarudi tena few days later timu imetoka kuzindua jezi, Wanazindua tena jezi mpya.
Kuna swali hapa mimi niliwahi nikajiuliza, ndio unapambana na jezi feki, lakini zile jezi zilizozinduliwa kwa mara ya pili hatujaona Young Africans wakizitumia uwanjani kama wachezaji. Sijaona mchezaji akiwa ameivaa ile jezi ya nia kwa ajili ya mchezo. Hamna mechi yote ambayo nimemshuhudia mchezaji wa Young Africans au timu ya Yanga nzima imevaa zile jezi. Kwa kuna maswali mengine tunaendelea kujiuliza, lili toleo la pili ndio wanapambana na jezi feki, mbona hatuna, yani mimi sijaona connection kati ya jezi feki na jezi na toleo la pili la jezi. Ndio unapambana na jezi feki, mbona haitumiki uwanjani tuendelee kuiona wachezaji wakiivaa?
Sasa okay fine, maybe imetolewa kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya kupambana na jezi feki.
Ndio
Okay fine. Mliwazingatia wale ambao huwa wanakuja kununua jezi kutoka kwenu? Kwa sababu zile tu ambazo wamezinunua bado ziko madukani.
ziko madukani, ndio
Leo mmenunua jezi zingine, kwa hiyo anapaswa tena kununua zile jezi zingine aje azilete, wangali hata hizi alizonazo tu hapa bado hazijaisha.
mzigo wa pili tena hazijaisha.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Nadhani ni vitu vya kawaida kwenye taasisi kubwa kama Young Africans. Kwenye hizi taasisi zipo mistakes kama hizi huwa zinatokea.
Ndio. Ndio. Zinatokea. Ndio.
Yeah. Hata ukimwangalia Chelsea sasa hivi jezi anazozitengeneza, basi tunasema kwa sababu ni timu kubwa watu wananunua, lakini unasema hii jezi gani ndugu yangu mtu katengeneza, lakini it's okay, sawa.
Wanaendelea. Ndio.
So nadhani kwenye jezi za kimataifa ambazo Young Africans wanaenda kuzitengeneza, they must be very careful, sawa.
Ndio. Ndio.
Honest ni kwamba kupitia Sunderland, huyu tu mfanyabiashara mkubwa ambaye anajulikana hivi leo ameingia hasara ya namna hii.
Yes.
Kuna wengine huku chini, small entrepreneurs ambao uwezo ukawajua, hatuwezi kujua wameingia hasara kiasi gani kuhusiana na
Ambao hawatajwi ukawasikia au wanapitia nini kwenye swala za jezi za msimu huu.
jezi za msimu. Mimi kuna mwanangu mmoja anauza jezi, nimeona jezi ya Yanga ya msimu huu anauza sinauzwa 45,000 yeye anauza 30,000 nadhani.
Ndio. 45,000,
Yeye ameshusha 30,000
30. Kwa hiyo 15,000 pale imetoka.
na bado unaweza ukanegotiate naye akakupunguzia hata mpaka 20,000 na kitu.
Kwa unawaza je, bei halisi ya mzigo itakuwa ni shilingi ngapi?
Yani yule tu ni huwa hata jezi mbili za Arsenal nilizinunua kutoka kwake.
Ndio.
Aliniambia ni imekuwa changamoto sana msimu huu jezi za Young Africans.
Za Young Africans.
Kwa hiyo unauona umuhimu wa designer kwenye timu.
Ndio.
Designer ana umuhimu gani kwenye timu?
Ndio.
Yaani designer ndo anaenda kuishibisha timu na wale wafanyabiashara wote, si ndio?
Ndio.
Watu wengi wameuza jezi za Young Africans kipindi cha Sheria Ngowi, lakini ukiangalia jezi za Young Africans kwa nini wameuza? Unaanzia kwa Sheria Ngowi. Yeye ndo alifanya designing nzuri ambayo ya jezi, ndio hii Yanga wakaileta mtaani, watu wamenunua, wafanyabiashara wamepiga pesa, si ndio?
Ya jezi. Ndio. Pesa yao vizuri, ndio.
Leo mmetoa jezi ambazo wafanyabiashara wameingia hasara kwa namna moja nyingine, mmoja wapo ni huyu tunamjua.
Hasara. Ndio. Ndio.
Bado kingine, designer wenu aliye design jezi tunaanzia kwake, yeye ndo amewaangusha msimu huu.
Ndio. Msimu huu. Ndio.
Yes. Sasa sikujua ni kwa nini Young Africans waliachana na Sheria Ngowi, wangali walikuwa wanajua hajapata mtu maalum ambaye anaweza akatengeneza jezi vizuri, haya yote yasingetokea.
Ndio.
Lakini
Labda napokuja kwenye swala la maslahi na mikataba, huenda kukuta wao na Sheria Ngowi hawakuendana vizuri kwenye mikataba yao, wakaamua waachane naye. Ni vitu vya kawaida mtu kuachana na mtu. Lakini tatizo linakuja Yanga jezi watakazozitoa kwa mara ya pili ambayo tunatarajia mara ya tatu, ina maana watakuwa wametolewa toleo ya tatu, yes, ambazo zitakuwa ndo za kimataifa.
Yaani maana yake Yanga anazindua jezi mara ya tatu. Yes.
Pale ndo alitakiwa, nafikiri sasa mpaka saizi tayari ziko tayari, bado tu kuwa released kwa watu ili watu wafanyeje, wazipokee. Kwa hiyo natamani makosa walioyafanya hapa nyuma, nafikiri watakuwa wameligundua walipokosea. Jezi ya kimataifa itakayotoka iwe fundisho ili waondokane na hizi kadhia zote zinazoendelea. Baada nafikiri wakitoa jezi lo bora, mengine sisi ni watu wazuri sana wa kusahau vitu. Ukishaleta ukafunika, yani kisu kimoja tu kinafunika yale ya nyuma mabaya. Kwa kama wakileta jezi bora na nzuri kabisa, mashabiki wakazipenda, natarajia hizi kelele hutozisikia tena.
Na nadhani wanaweza wakawa watakuwa yani design ambaye amedesign jezi za Young Africans za kimataifa anatakiwa wafanye pia kwa wafanyabiashara, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu Yanga Isa ana watu ambao wanakuja kwake wananunua jezi, wengine wananunua jumla, wengine wananunua reja reja, it's okay.
Yes.
Sasa mtu hawezi kukubali yani msimu huu aingie hasara ya kwanza, hasara ya pili, alafu sasa hivi tena uje na jezi ambazo bado hazieleweki vizuri, aje achukue mzigo kwako.
Yes. Ya pili za kimataifa. Ndio.
No.
Ndio.
Maana yake nini kinaenda kutokea? Mnaenda kuingiza hasara kwenye timu, kwa sababu mauzo ya jezi ni part ya timu
Ndio.
kuingiza fedha. Si unanielewa?
Kuingia na nafikiri ndio kipande kingine kikubwa zaidi kwenye mapato ya timu ambayo inapokea ni mauzo ya jezi.
Japokuwa anayepokea hela nyingi sana pale ni GSM.
GSM.
Lakini maana yake ni Mkileta tena kitu kama hiki ambacho kimetoka kutokea, mnaingia hasara mbili kama klabu na mdhamini pia.
Ndio. Naam.
So kunawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo GSM alikuwa anavifanya kwa sababu pia ya faida ya nini anachokipata huku, si ndio?
Ni jezi anaitegemea labda jezi na vitu vingine.
Unajua kuna wale matajiri ambao kitu kinaweza kisiwe kinamuingizia faida sana, lakini anapenda tu namna gani ambavyo kile kitu kipo kwenye progress.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Anapenda ule mzunguko wake.
Yani yes, ule mzunguko wake. Yani anaweza kawa anaona kama mnaona nyie haingizi faida kubwa.
Ndio.
Anaweza kawa anaingiza faida lakini sio kubwa.
Ndio.
Lakini anapenda tu progress ya kile kitu ilivyo.
Iendelee kuwepo. Yeah, akiwa na yani macho yake anawaza labda mbele hichi labda kinaingiza 10%, anaiona anaziona 30% mbele.
Yes, yani
Kwa hiyo hizi 10 anasema acha ziendelee kuwepo.
Kwa hiyo ule muonekano tu kwamba anataja taja GSM ipo kwenye jezi ya Yanga na vitu kama hivyo ni furaha kwa sasa.
Ndio. Ni brand yake nyingine.
Designer wa jezi za kimataifa za Young Africans, mimi huu ni wito wangu kwake. Sasa sijui alisha design au vipi, anapaswa kutengeneza jezi nzuri sana kwa faida ya timu na mdhamini wao GSM, yes, lakini pia kwa ajili pia ya kuwafuta machozi wafanyabiashara ambao somehow wameingia hasara kutokana na jezi za Young Africans za msimu huu.
Ishamaliza nafikiri. Ndio. Kufunika. Ndio. Ndio. Za msimu huu ndio.
Yani lazima pia hichi kifanyike pia.
Kiwepo.
Yes.
Na mimi naamini ikitengeneza jezi bora imeafunika makosa yote ya nyuma.
Yeah, sasa sisi wabongo kwa kusahau. Bana, asante sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadam. Uwanja wa comment uko wazi, jimwage. Unaweza ukaandika hata paragraph. Mimi nikija nitapitia tu ndugu yangu. Kama inawezekana kukujibu, tutakujibu. Aliyeko nyuma ya kamera sio mwingine ni Paco, naye anasisitiza ya kwamba designer aje na jezi nzuri. Kuna mtu anamfikiria kwenda kumnunulia msimu huu, ilishindikana kabisa. Hakuzielewa jezi za Young Africans. Bye.